Kwa hiyo naomba mtakuja hapa mtaona ni kitu gani. Bora mje muone kama ndo napewa nyumba. Ni nyumba. Akawa
Hiyo story inasemekana bwana umekopa Baba Levo, sio hujatoa hela yako mkopo.
sasa kama nimekopa na kila mtu anadaiwa. Tanzania yenyewe tunadaiwa kodi. Itakuwa mimi.
Sawa, watu pia wanadai Baba Levo hakai muda mrefu na gari. Umenunua gari hili and then gari kidogo nyingine.
Sasa kwa mfano gari nimenunua mimi, kama gari nimenunua milioni 30. Sawa, ni mtu kaja na milioni 40. Yaani niache hizo hela kwa sababu nataka nifanane na yule gari. Wala sababu kuishi mtu hapa akiwa na milioni 40 na nanunua nyingine. Mimi naangalia fedha.
Waje watu
Tumecheza Diamond amefanya show kubwa sana, amefanya show kubwa, show pana, na hii inazidi kumdhihirishia kwamba yeye ni msanii namba moja. Nataka niwaibieni siri. Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja huko Arusha ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindania Diamond mfananishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is. So ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni Dalali Mwanamke Real Estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema Dalali Mwanamke, ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba. Acha pombe. Peter Msechu amejenga. Msechu amejenga, au sio bwana? Na mpongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe. That enough.